Mbinu ya tatu ni mbinu aina ya tashbihi. Kwa hivyo mwanafunzi, kabla ya kulijibu swali lako, hakikisha unatoa pia mifano. Usiwe tu unataja tu mbinu na hautoi mifano. Fanya kama ambavyo ninafanya ili uweze kuzoa alama zako 4 bila wasiwasi. Kwa hivyo tashbihi ni nini au tashbihi inamaanisha nini? Tunaona pia ni mbinu ya lugha inayolinganisha vitu au hali mbili tofauti kwa kutumia maneno ya kulinganisha kama au mithili ya au sawa na au ja, na pia huitwa tashbiha au kwa Kiingereza tunasema similes. Kwa mfano tunaweza sema mweusi kama makaa. Haya ni matusi ambayo mlikuwa mnatusiana, kwa hivyo usione ni kama ni mageni kwako. Unaweza ambia mwenzako mweupe kama theluji, mrembo mithili ya malaika, baridi kama barafu, pumbafu kama kondoo, mwembamba kama sindano, maridadi kama kipepeo, mtundu kama tumbili, pendana kama chanda na pete, adimika mithili ya maziwa ya kuku. Hizo ndizo ambazo mimi nakumbuka. Kwa hivyo kama we unakumbuka ya kwako, weka hapo kwa comment section. Hebu tutazame hapa. Tashbihi imejitokeza vipi? Tazama, kama tambara mbovu.